Naam, tukiwa tu hapa katika mkahawa wa Kilili Resort baharini hapa tu Malindi, tukiwa tumekita tukambi hapa, tumekuwa tuna mafunzo ama ukisema kwa King'eng'e, lugha ya King'eng'e ya kwamba ni training, ambapo tupo tuna baadhi ya washikadau ambao wamekuwa katika training hii kuhakikisha kwamba masuala ya haki za kibinadamu na masuala mengine katika mashirika yanakuwa ni sawa. Na wacha tuzungumze nao tu tuone, nikiwa tu hapa nipo na mwalimu ambaye amekuwa akiendesha shughuli hii ama kwa King'eng'e tunasema facilitator. Pengine tu tuambie jina lako kisha utuambie tu wewe umejisikia vipi? Je, kwamba wale ambao umekuwa ukiwapatia mafunzo hayo, je, unaona kwamba ni mafunzo ambayo yamekuwa ni muhimu kwao ama wameyachukulia vipi?
Asante. Eric Mkoya jina langu, nikiwa mhamasishaji katika kikao hiki cha leo. So jambo la kwanza la kusema ni kwamba tunatambua kwamba watetezi ama wakereketo ambao wanajaribu kushughulikia haki za binadamu katika nchi hii wana changamoto za aina mbalimbali, na changamoto hizo zinaletwa kutokana na miundo msingi ambayo haina heshima katika katiba na haina heshima katika kuamini kwamba haki za binadamu ni muhimu. Kwa hivyo kukongamana ambapo tumekongamana hapa ni kupeana mafunzo kwa watu ambao ni lazima wawe na uwezo wa kuwatetea wenzao. Wao wanaweza kuhakikisha kwamba wale wachache katika jamii ambao wanaumia katika hali mbalimbali kutokana na misukosuko ya kukosa kupata haki za kibinadamu, wakakosa hadhi na mambo mengine mengi, wanafaa wasinyanyaswe. Nimepata kutambua kwamba tuna changamoto za aina mbalimbali. Wengine wa changamoto kutokana na mambo ya kijinsia, kuna mambo ya changamoto kutokana na serikali kuwanyanyasa na mara nyingi kuwateka nyara. Tumepata kupata mafunzo kwamba ikiwa leo watu hawatapata habari, wahabarishwe kiasi ya kwamba wanaweza wakijizatiti kwa njia ya kwamba wasije wakanyanyaswa na wenzao wakaumia, basi tuna tatizo. Lakini pia nasema hivi kwamba tuna vipengee muhimu katika katiba, na ikiwa vipengee hivyo vitafuatiliwa kwa njia maalum na tuwe na imani kwamba katiba hiyo ni chombo ambacho kinafaa kusaidia nchi hii, basi tutakuwa tunaelekea mahali pazuri. Lakini tunatambua kuwa serikali kwa mara nyingi ina nguvu kutushinda sisi, kwa vile inaweza tumia vyombo vya usalama kuwanyanyasa wananchi. So itakuwa ni vyema kwamba wale wakereketwa wawe wako salama. Ikiwa wakereketwa wako salama, basi jamii pia haina usalama. Nadhani kongamano hili la leo hapa lina umuhimu zaidi. Nadhani kwa siku zinakuja 5, ikiwa tutaondoka hapa, wataondoka hapa ikiwa wamehabarika kikweli.
Naam, wacha pia nizungumze na baadhi ya mshikadau ambaye pia yuko hapa. Pengine tu tuambie jina lako kisha tuambie siku hii ya leo ama pengine kongamano hili ama training hii kwa lugha ya King'eng'e ya kwamba wewe unaionaje?
Kwa jina langu ni Timothy. Nashukuru sana kwa wale ambao tumekuwa na kikao pamoja ya kwamba wamepata nafasi ya kuendeleza ujuzi wao katika kusimamia na kutetea haki za kibinadamu. Nami najua kwamba sisi wote tuna jukumu ya kuhakikisha kwamba katiba yetu inaheshimiwa kama ilivyo katika ibara ya 3 na pia ibara ya 10, kwamba Wakenya wote wachukue jukumu lao katika kuendeleza heshima kwa katiba na kuhakikisha kwamba haki za kibinadamu za wale ambao ni wanyonge katika jamii zetu wanaweza kupewa usaidizi ambao wanauhitaji. Kwa hivyo langu ni kushukuru wote ambao wamefika kikao hiki, na naamini ya kwamba kabla ya kumaliza ule muda ambao tutakuwa pamoja, mambo yatakuwa shwari, na pia tuna imani ya kwamba mambo yote ambayo yanahusiana na haki za kibinadamu katika kaunti hii na pia kaunti ambazo ni majirani zetu, mambo yatakuwa shwari na haki za kibinadamu zitaendelea kuheshimiwa eneo hili na katika nchi kwa ujumla. Nashukuru.
Naam, pia tu niweze kuzungumza na kiongozi ambaye yupo tu hapa nyuma yangu pia na yeye pia apate kutuambia katika kongamano hili ambalo liko hapa kwa siku tu 5 kama sijakosea, kwamba itakuwa namna gani, na je yeye katika maoni yake anaona kongamano hili litakuwa na kongamano la kusaidia ama ni kongamano tu ambalo limewekwa kuhakikisha kwamba wanaharakati wanajifunza ama wanafunzwa masuala ya haki za kibinadamu.
Naam, asante. Kwa majina naitwa Nicholas Songora na ni mkurugenzi wa shirika la Manyatta Africa, na pia vile vile nina furaha kuwa mshirikishi ama mratibu wa jopo la Community of Practice kwa lugha ya Ung'eng'e, ambayo ni kamati inayojumuisha mashirika 15 katika ukanda wa Pwani ambao wanafanya kuangazia masuala ya kujenga amani na uwiano, kulinda haki za kibinadamu, pia vile vile kutetea nafasi ya mashirika ya serikali katika masuala ya maendeleo. Na leo tumekuwa na furaha kwa sababu leo ni siku ya pili ya training kama swala zima la kutetea haki za kibinadamu, na tumepata walimu ambao wana weledi wa kutosha wa kuweza kutupatisha misuli kama mashirika ya serikali na wanaharakati katika ukanda wa Pwani ili tuweze kufanya kazi na natija zaidi. Na mojawapo ya masuala ambayo yanaangaziwa zaidi ni masuala ya usalama katika mitandao, masuala ya utetezi, masuala ya kuweza kulinda information katika lugha ya Ung'eng'e, kuweza kujikidhi na kuweza kujisongeza mbele katika masuala ya kutetea haki. Ukiangalia ni kwamba warsha hii imeweza kuwezeshwa na shirika Legal Resource Foundation kusaidia kazi inayofanyika na mashirika. Tunaona kwamba mashirika yamekuwa yakifanya kazi kila shirika kivyake kutetea haki za kibinadamu, lakini jopo hili lililoundwa na kuongozwa na Legal Resource Foundation inapatia nafasi ya mashirika kuweza kukaa pamoja, kuweza kufanya mpangilio, kutathmini maswala kwa pamoja, na hususan nimekuwa ikifanya utetezi katika swala zima la kupunguza makali ya itikadi potofu na pia vile vile kujenga amani kwa ujumla. Na mashirika haya sana yafanya kazi katika sehemu ya Mombasa ambao ni sehemu ambayo inaangaziwa zaidi katika masuala haya. So katika mafunzo haya tunaangazia inapofika siku ya tatu tunapotoka mahali hapa ni kwamba atakuwa tajriba limeongezeka zaidi na pia mshikamano utakuwa umeongezeka zaidi kuhakikisha kwamba tunafika tena kule mashinani kuendeleza gurudumu. Na hii ni nafasi ya kipekee kwa sababu mashirika yamekuwa kufanya kazi kupambana dhidi ya serikali kwa mujibu wa katiba kitengo cha 67, lakini tunaangazia ni vipi tunaweza kufanya partnership, kujiunga na serikali, kuwa na mazungumzo kabla kungojea kupigana nao. Umeelewa? Vipi tunaweza kukaa kujenga umoja, kuweza kujenga umoja, kupangilia maswala, kuzuia uharibifu kabla yafanyike. Kwa hivyo ni swala muhimu sana, na tunaona kwamba ni mwanzo mzuri kuhakikisha kwamba kuna jenga umoja zaidi wa kusonga, na lengo ni kuhakikisha kwamba pia tunawafikia washikadau wengine wakiwemo serikali kuu, serikali ya ugatuzi na pia wawekezaji, ma private sector kwa lugha nyingine. Kwa hivyo ni training muhimu sana ambayo inajenga natija, na si natija ya wakati mmoja, lakini natija ambayo itakuwa ni endelevu katika masuala ya kujenga amani na uwiano. Naam.
Naam, basi tu wamekuwa tu ni baadhi ya washikadau ambao wamekuwa hapa siku ya leo kuhakikisha tu kwamba kongamano hili ama training hii itakuwa ikiendelea tu. Mimi nitakuwa tu hapa kuhakikisha kwamba tunakita tu kambi hapa kwa hizi siku 5 kuhakikisha kwamba tutakuwa tunakupatia habari pindi itakapokuwa ikikuja. Mimi jina langu ni Sitati Musa.